Ndo safari yetu ya kuelekea Mikumi. Hapa tulipo tupo Msolwa filling station. Tumejaribu kupumzika kwa ajili ya kupata viwili vitatu, kujipumzisha pia na wale wenye haja ndogo kwenda kumaliza haja zao, basi tuendelee na nini na safari yetu. Tour to Mikumi. It's a Mikumi National Park tour. HK Adventures and Tour. Okay, ndo tumepaki tunachukua mafuta, then baada hapo tuendelee na safari. Tushafika Morogoro mjini kama unavyoona. Yep.
Ah? Eh, kwa ndogo, bali kubwa hiyo. Njia nyingine ya hapo natokea hapo natokea. Sio wanafunzi. Watu na makambale yale makubwa.
Kuna kazi
Nyingi sana.
yaani mwalimu anamwambia tu hali ile pale.
Mpaka ni 200.
Hapa napata nyama choma, napata ndizi. Unaona baba pale anatia nyama choma laini, tamu laini. Kama unanawa.
Kitu cha maini.
Safi sana. Bado tunashukuruni kwa huduma zenu mwanangu. Itabidi sio tunapita pita tunasimama nini? Tunapata nani? Najua kwa kutangazia kwenye gari mle. Poa poa. Bado upo tunapata nyama choma. Oh yeah. Njiani kuelekea Mikumi bado tumestop somewhere tunapata nyama choma hivi. Yeah, something amazing. Vitu fulani vitamu tamu vizuri vizuri. Watu wana stop hapa kama unavyoona, kwa ajili ya kuweza kuburudika, kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali kama choo na fast food kama nyama choma, ndizi na vyakula vingine vingine. Mwisho anaunga msafara
Chemka. Babu kwamba po.
nakumbuka kuna siku moja tulikuwa tunarudi kutoka Udzungwa, tukakuta migration 3 times.
Babu mwanaume.
Tukakuta ya zebra wanahama kutoka huku kwenda huku, tukakuta ya buffalo wanahama kutoka huku kwenda huku, tukakuta ya simba jike na dume wanahama kutoka huku kurudi huku.
Ah. Kaenda kujifanya huko Morogoro baba. Baba.
Bahati mbaya ile ya simba sasa ndio ilikuwa mbaya, kwamba ndio bado kidogo tu tuwagonga.
Mnyoke kiatu kama shati.
Tukapiga breki, tukasimama, ndo wakamalizia kutoka upande wa pili.
Fanya kuelekeza. Anatembea kabisa na mguu hata wasiwasi.
Kwa hiyo ina maana hapa ungegongana wawili mzee, unapiga hesabu dola 2000.
Na maji soda. Hizo zioni na zamani nani? Na majani. Unauza maji?
Nyama laini.
Jamaa ameenda kula ni?
Ndio chukua nyama.
Ah. Sasa mimi tumbo yangu
Wewe unakaa kweli wewe. Tunataka nitie tu mbox wako na wewe.
siku wasije ukachoma watu, tupa nje tu, tupa nje tu.
Oh, baada ya kumaliza kulipa sasa tunaelekea kwenye gari kwa ajili ya kuanza safari ya kuingia ndani ya hifadhi. Ya, kama unavyoona hali ya hewa sio shwari sana, kwani ni mvua mwanzo mwisho kila mahali. Kwa hiyo wow, but we still one of the amazing moments, one of the amazing time. You should visit it every time, not only just dry season, you even have to experience the jungle in our wet season. Oh, that's awesome. And this is how things gonna be done at Mikumi National Park. Yeah, people, they are getting in. Get ready. Get ready for safari. Ndo kushakucha, namuona dereva wetu pale sasa anajipanga kutiatia magia na nini. Mwenye tumbo la kuharisha arishe kabisa. Kwani humu ndani tutakwenda kupata tena washroom na nini.
Kadi amekupa?
Kama binadamu vile.
Tunamwona pale au muone?
Eh?
Twiga.
Upande wako kushoto mbele pale nafikiri unamuona twiga.
Mbali sana.
Eti. Hii hali ya hewa wanyama na react vipi kutokana na hii hali ya hewa ya mvua?
Ya mvua. Kwenye kipindi hali ya mvua kama hii, wanyama wengi unakuta
Tena kwa mbele basi.
spidi pia unaweza kaenda polepole. Sasa leo kipindi cha mvua hicho wanyama sio wengi.
Mwenye mtoto.
Huyu hapo katikati yuko na mtoto mdogo.
Alafu huwaga na principle moja kama hivyo, yani watoto wanaweka kwenye mguu wao wa mbele, mguu wao wa mbele kwa ajili ya usalama wa watoto, hawezi kuwaweka nyuma.
Kwenye mguu wa mbele kwa ajili ya usalama wa watoto. Ama unakuta kama wako in group sana, wale watoto wanawekwa katikati.
Katikati hapo, ikiwa hawaendi mahali sasa, wakiwa wanatembea lazima akae mguuni.
Na tofauti
Kwa wamepita hapa hapa.
alafu jike dume anakuwa yuko round. Anakuwa yuko round. Na jike kwenye mbele ya miguu yake ya mbele hapa na matiti maziwa. Ubebaji wa ujauzito anachukua miezi 22. Miaka miwili kasoro miezi miwili. Mnyama ambaye anabeba ujauzito muda mrefu kuliko wote.
Na akitoa anatoa kitu kweli.
Wakitoa wanatoa kitu kweli, na pia mpaka afukuze mtoto ni miaka 15 na kuendelea.
Na pia anakula nyasi.
Anatunza
Anatunza mtoto miaka 15, 16 ndo anaanza.
Anafukuzwa, anaenda kuanzisha bachelor head yake.
Anaanza kuanzisha bachela nyingine.
huyo mtoto
Na bebi mimba tena mpaka hapo mtoto akue.
kwa miaka 15 ana baby tena huyo. Na naye ana mtoto mmoja tu akitoa.
Tembo mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Tena wanaozaa mapacha ni hawa jamii ya paka. Ndio wanazaa nini? Ana pochi yake hapa. Ana pochi yake hapa anatembea.
Wale wengine wale pale mbele unafanya jiwe. Mbona hatujaona wanatembea? Tumpige jiwe.
Haya sasa hao ndo wataalamu wa kutembea na high heels.
Huyo huyo.
Swala wenyewe.
Ni kweli hivyo hivyo. Kumbe ndio wanavyotembea.
Umeona wanavyotembea?
Ndio wanavyotembea hivyo.
Ndio wanavyotembea hivyo hivyo kama wana high heels. Sasa angalia huyo huku mbele huko.
Eti.
Yaani hata zile kwatu zilivyokaa tu kama kavaa yenyewe yani ile.
Eti.
Hebu dereva nenda mbele kidogo uone anapotembea.
Ila kwa kukimbia umejaliwa mbio.
Unaona mwangalie kama wanavyotembea.
Kweli.
Ah. Wewe.
Cheka alivyokuwa ule fo maji alivyoruka.
Yaani wewe kwa kuangalia unaona kama vile wote wanafanana.
Yaani ukiangalia unaona kama watu wanafanana.
Juu ya hapo hivyo angalia.
Lakini tatizo huyu mrefu ndio yuko kwenye hela, walipiga picha ya huyu hapa.
Angalia picha ya mimi juu ya angalia juu ya watu hawa wawili hawa.
Simama. Simama. Hakuna kwa mboga hapo. Sio mwoga hapana kisobo nani. Hao nasaulia kwanza lazima gari. Si ndio viongozi?
Sogea sogea bado, lakini hapa mbali sana. Sogea.
Wewe kuna tembo fulani
Sogea. Ah, hao ndio wanasema king of the jungle. Tembo wenyewe. Ah, sasa mbona wakubwa yani. Sasa katika tembo, hawa tembo wa Mikumi ni tembo ambao ni tembo wadogo. Yaani tembo ambao wana maumbile madogo hapo. Sasa ukibahatika kuona wale wenyewe wanaoigiza ni giant elephant. Ndio utaona kwamba da tembo ni wakubwa na hawa wenyewe unapoona.
Kama jani.
Na maji anakunywa maji mpaka kilo mpaka lita 150 kwa siku.
Huyo nyumba jamani, kama sio mjamzito.
Dume huyo.
Eh?
Dume.
Umeona anavyokula majani?
Cheki anavyokunja mti.
Umeona kazi ya mkonge unatumika kama mkono kwa ajili ya kulia chakula na pamoja pia unatumika kwa ajili ya Matumizi mengine mbalimbali kama kujiogesha, akifika kwenye maji, kuruka nini, kujimwagia mchanga.
Hata ile design ile ya kujimwagia matope ile walo ile napenda kuita walo ile.
Simba mfuate.
Hao ndo. Simba hawezi kumfuata.
Simba anakula vitoto vidogo tu hivi, mkubwa huyo hagusi kabisa.
Eh? Ah, baada ya kufika Mbuyuni kila mtu anatesti ladha ya ubuyu eh? Ubuyu wenyewe una ladha gani kwanza?
Kuwa kidogo mwanangu.
Eh? Huu ubuyu wenyewe una ladha gani?
Una jani katikati?
Ah.
Hamna, limeingia wakati napasua.
Huu ndo ubuyu wenyewe sasa.
Mimi nauchungulia ubuyu tu. Picha.
Katikati majani.
Ndio hivi.
Jani limeingia.
Simanyuzi tubomoe tena.
Bomoa tu, bomoa, bomoa, bomoa.
Fanya hivyo uone. Mfanyie hivi.
Ah, kweli tumefika Mbuyuni. Huyu sio wa Zenji, huu wa Mikumi. Watu wanapenda ule ubuyu wa Zenji ule.
Ule wazenji wa nani ule?
Ule kwa pilipili, ubuyu na kwa pilipili wapi?
Wameweka iliki.
Mnatakiwa mrudi kwenu. Na wewe mwambie kuchukua ili na wewe uonekane unakula buyu.
Basi, shuka shuka. Acha nibaki peke yangu. Shuka.
Wewe kula bwana. Nitakupa wote, nitabaki mwenyewe. Wote umekula.
Tunapiga picha
Ah, say, tumeshindwa kwenda kwenye high pool kwa sababu kama unavyoona njia imejaa maji, kwa hiyo gari haiwezi kupita, tunajaribu kuzunguka upande wa pili. Ah, pale ukipita nini unaenda yani. Kwa hiyo ni moja ya adventures. Kila siku unakuwa na matukio tofauti tofauti, sio lazima kiangazi. Hata kipindi cha mvua pia unajaribu kutesti ladha tofauti tofauti ndani ya hifadhi.
kweli kwa kweli.
Oh, hapo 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 hapo. Wow, it's awesome man. The giraffes at Mikumi National Park.
Hata view nzuri ambayo
Here it's raining and they are still waiting. They just like look like robots.
Ngoja kwanza nachukua huyu hapa kwa sababu tunasogea sana.
They don't move. Walikuwa wanajua wadogo eh?
na twiga pia ni herbivore mammals, anakula majani.
Majani.